Aliyesababisha vita vya pili vya dunia ambavyo anaitwa Adolf Hitler. Adolf Hitler, mazuri yake na mabaya yake. Mjue Adolf Hitler. Nataka kwanza kusoma ili uweze kusikiliza kwa makini. Naomba usikilize kwa makini kumjua Adolf Hitler. Kitu cha kwanza subscribe, like na comment habari hii ili uweze kuendelea vizuri kusikiliza. Nasikiliza hadi mwisho ndipo utapata uzuri wa hii habari. Mjue Adolf Hitler, mazuri na mabaya yake, chuki ya kidini ya Wayahudi. Makala hii imeandaliwa na mimi Fabidigo. Adolf Hitler alikuwa kiongozi wa Ujerumani ambaye alizaliwa tarehe 20 Aprili 1889. Adolf Hitler alikuwa ni kiongozi wa Kijerumani ambaye alizaliwa Aprili, yani mwezi wa 4 tarehe 20 1889 katika mji wa Braunau am Inn, Australia. Alikuwa na maisha ya utotoni yenye changamoto, akijaribu kuwa msanii lakini alishindwa kuingia katika shule ya sanaa. Katika miaka ya 1913 alihamia Munich, Ujerumani, na baadaye alihusika katika vita kuu ya kwanza ya dunia kama askari. Baada ya vita, Hitler alijiunga na chama cha kikabila cha Kijerumani National Socialist German Worker Party NSDAP katika mabano, yani kirefu kifupi cha hiyo kitu nilichokwambia, National Socialist German Workers Party. Amesema ambacho baadaye kilijulikana kama chama cha Nazi. Chama cha Nazi. Aliweza kupanda ngazi haraka kutokana na ujuzi wake wa kuzungumza na uongozi, na mwaka wa 1933 aliteuliwa kuwa kansela wa Ujerumani. Baada ya hapo alichukua hatua za kuimarisha udikteta wake akitumia mbinu za ukandamizaji na propaganda. Ni Adolf Hitler huyo, mjue ya Adolf Hitler huyo tunamjua. Ya anasema mazuri ya Hitler, mazuri ya Hitler. Moja, ujenzi wa miundombinu. Hitler alifanya kazi kubwa katika kuimarisha uchumi wa Ujerumani. Baada ya vita kuu ya kwanza, alianza barabara na reli ambayo ilisaidia kuunda ajira nyingi. Mbili, uboreshaji wa sekta na viwanda. Aliweza kuimarisha sekta ya viwanda na kufanya Ujerumani kuwa moja ya nchi zenye nguvu kiuchumi barani Ulaya kabla ya vita vya pili vya dunia. Haya ni mazuri ya Adolf Hitler naye yasoma. Okay. Hayo ni mazuri mambo mazuri ya Hitler tunayosoma. Kumbuka tunaongea ubaya na uzuri wa Adolf Hitler, historia ya maisha yake. Namba tatu, haya mazuri sasa. Namba tatu, anasema ushirikiano wa kijamii. Katika kipindi chake alijaribu kuimarisha mshikamano wa kitaifa miongoni mwa Wajerumani. Akasisitiza umuhimu wa utamaduni wa Kijerumani. Mabaya ya Hitler yanakuja sasa. Mabaya ya Hitler, mazuri tumemaliza kwamba ushirikiano wa kijamii, uboreshaji wa sekta wa viwanda na kuimarisha uchumi na kujenga barabara zao. Lakini haya yanayokuja ni mabaya ya Hitler, Adolf Hitler wa Ujerumani ambaye alikuwa chancellor wa Ujerumani kipindi hicho cha miaka hii 1933. Yes. Okay, mabaya ya Hitler. Uhalifu wa kijamii. Hitler aliongoza utawala wa kibaguzi ambao ulisababisha mauaji ya mamilioni ya watu hususani Wayahudi katika mauaji ya kimbali ya Holocaust. Watu wengine walikaribiwa na ukandamizaji ni pamoja na Wakatoliki, Wasoshalisti na watu wa makundi mengine. Mbili, haya ni mabaya ya Hitler sasa.
La pili, ubaya wa Hitler. Vita vya pili vya dunia. Sera za Hitler na matendo yake yalisababisha vita ya pili ya dunia, vita ambavyo vilisababisha vifo vya watu milioni 70 hadi 85 milioni na uharibifu makubwa wa nchi nyingi. Tatu, anasema udikteta na ukatili. Hitler alitumia mbinu za ukandamizaji kama vile polisi wa asili kuzuia upinzani na kudhibiti raia. Hii ilileta hofu kubwa na ukosefu wa uhuru wa kiraia. Hitler alijiua tarehe 30 Aprili 1945 wakati Ujerumani ilipokuwa ikikaribiwa na kushindwa katika vita vya pili vya dunia. Hadithi yake inabaki kuwa somo muhimu kuhusu hatari za chuki, ubaguzi na udikteta katika jamii. Okay. Kama ulivyosikia, tunaendelea. Chuki yake dhidi ya Wayahudi. Hitler alikuwa na chuki kubwa dhidi ya Wayahudi kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilijitokeza katika historia na mazingira ya kijamii ya wakati wake. Kwanza, alikuwa katika mazingira ya chuki ya muda mrefu dhidi ya Wayahudi ambayo ilikuwa sehemu ya utamaduni wa Ulaya kwa karne nyingi. Wayahudi walionekana kama kundi la wachache na mara nyingi walituhumiwa kwa matatizo ya kiuchumi na kijamii. Pili, Hitler alitumia chuki hii kama njia ya kuungana watu wa Ujerumani, akiwafanya wahisi kuwa ni wa kawaida na kuwa Wayahudi ni adui. Katika kitabu chake Mein Kampf alielezea maoni yake kuhusu Wayahudi na alidai kuwa walikuwa chanzo cha matatizo mengi ikiwemo kushindwa kwa Ujerumani katika vita vya kwanza vya dunia na matatizo ya kiuchumi yaliyofuata. Na katika kuimarisha chuki hii, Hitler na viongozi wengine wa Nazi walitumia Hitler na viongozi wengine wa Nazi, Hitler na viongozi wengine mwisho Hitler na viongozi wengine wa Nazi, vyombo vya habari, filamu, okay, na elimu kueneza picha za mbaya za Wayahudi. Ya, narudia tena hapa wanasema vyombo vya habari, filamu na elimu kuonesha picha mbaya za Wayahudi wakiwafanya wahisi kuwa ni tishio kwa jamii na utamaduni wa Kijerumani. Hii ilichangia sana katika kuunda mazingira ambayo yaliwezesha mauaji ya halaiki ya Wayahudi wakati wa vita vya pili vya dunia. Sasa kama mmesikia hiyo vyo nilivyokuwa nasoma makala haya yaliyoandaliwa na kutafutwa vizuri zaidi. Lakini tukimalizia kwa kusema baada ya hapo amesema kwa hivyo chuki ya Hitler dhidi ya Wayahudi ilikuwa ni matokeo ya mchanganyiko wa historia, propaganda na mazingira ya kijamii ya wakati huo. Kutokana na kusomasoma hadithi zake nimeona niandae kwa ajili yako wewe unayenifuatilia, wewe mnaomfuatilia Fabidigo TV, na mambo haya yamekuwa ni safi. Sasa bwana, Hii ni habari kama vile nilivyokuwa nasoma ilivyoandaliwa kabisa vizuri, na sisi tukiandaa kwa kufuata vitabu vingi vya historia. Kumbuka sisi wote ambao tunaongea hapa ni kizazi cha miaka 90 hii au kizazi cha mwaka 2000, lakini tunaandaa kwa ajili ya kuwaletea watu kupitia YouTube channel Fabidigo TV. Lakini pia Adolf Hitler kama tulivyomsoma habari zake na historia zake na mazuri yake na mabaya yake. Kizuri hakikosi mabaya na kibaya hakikosi uzuri. Hapa sasa tunakuletea habari ya kwamba Adolf Hitler ndo chanzo cha vita vya pili vya dunia, na vita vya kwanza alishiriki akiwa na miaka michache sana, na alizaliwa miaka hiyo tuliyoisema 1800 1880 ngapi hiyo? 1889, 1889 akaja kusababisha vita vya pili vya dunia 1939. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 1889. Kwa hiyo Adolf Hitler ndio chanzo cha udikteta. Adolf Hitler ndio chanzo cha kuwaua Wayahudi, na alikuwa amewaua Wayahudi kwa kuwachukia jinsi gani historia ya Wayahudi ilivyokuwa, kwamba ni watu wa aina fulani, kwamba wamebarikiwa, wana nguvu, wana akili. Adolf Hitler alikuwa anachukia sana habari ya Wayahudi. Kwa hiyo basi akawatengenezea propaganda ya kuwafanya waonekane ni wabaya katika jamii ili aweze kuwateketeza. Kumbuka kwamba Wayahudi ni watu katika historia ya vitabu vya dini tunasoma kwamba ni watu ambao wamebarikiwa. Kwa hiyo alivyokuwa anawafuata ili waue, mwisho wa siku akajikuta yeye anashindwa. Ndio maana tunasoma vitabu vya historia kwamba Ujerumani katika vita vya kwanza vya dunia na vya pili vyote alishindwa. Ndio maana vita vya kwanza vya dunia akaonekana kwamba ameshindwa, lakini Ujerumani magharibi na mashariki wakagawanywa, wakaigawana ili wakaigawanya ili waepushe wasilete tena nguvu hizo za kuja kusababisha vita vingine vya dunia. Lakini Adolf Hitler baadaye, baada ya kupewa uongozi wa Ujerumani kuwa chancellor, akakusanya akili yake na udikteta wake na akili yake kurudisha nguvu, kuwaunganisha Wajerumani na kuwafanya tena Ujerumani magharibi na mashariki washirikiane. Baadaye tena Adolf Hitler akarudisha majembe sokoni, yani kwamba kuanzisha vita vya pili vya dunia. Hivyo vita vilidumu kwa muda wa miaka mitano sita, ambavyo vilianza 1939 hadi 1945. Pale ambapo 1945 alivyoona anaelekea kushindwa, akajinyonga mwaka 1945 kwa kufa. Alivyokufa Adolf Hitler, historia nyingi za udaku na uongo wanasema aliyeyuka, lakini hapa tunakwambia sisi alijinyonga na kufa. Adolf Hitler alikuwa ni dikteta ambaye alitaka kuwa msanii mwanzoni, lakini akashindwa kwenda kwenye shule za sanaa. Baadaye sasa akabarikiwa kuwa mtu mzuri katika wanajeshi ambao walijiunga na jeshi. Baadaye akashiriki vita vyote vya kwanza na vya pili, ambavyo hakufanikiwa kufa katika vita vya kwanza vya kwanza. Baadaye akasababisha vita vya pili akiwa kiongozi kama Adolf Hitler alivyokuwa chancellor wa Ujerumani. Na kumbuka kwamba chancellor wa Ujerumani ni kama vile unavyosema, labda tuchukulie kiongozi mkubwa katika nchi zetu za nchi za Tanzania, nchi zetu za nchi za zinazomilikiwa na urais, yani kwamba nchi za demokrasi. Kwa vile basi Ujerumani pamoja na Uingereza ni kama ni nchi zile zinazoongozwa vizuri kama vile kifalme, kama vile Uingereza anasema wana waziri mkuu, wana queen, hivyo ndivyo zilivyo. Na Ujerumani.